Amen. Kama una Biblia, twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura ya 31 na sura ya 30 ambayo tutarudi kwenda kuisoma pia, tunakutana na mchungaji Yakobo ambaye alikuwa ni mchungaji wa wanyama wa Labani. Uhusiano uliokuwepo kati ya Yakobo na Labani, Labani alikuwa ni ndugu yake na mama yake Yakobo, ndugu yake Raheli. Kulipotokea ugomvi kati ya Esau na Yakobo, kwa sababu Yakobo alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza ya Esau akaifanya ikawa yake, na Esau ndani yake alipoapa kwamba lazima atamuua Yakobo, Biblia inatuambia kwamba baba yake Yakobo alimshauri Yakobo aende kwa mjomba wake ili isije ikatokea akapoteza watoto wake wawili wote siku moja. Yakobo akaondoka akaenda kule alikoelekezwa na wazazi wake aende, na alipofika kule kuna binti katika ile nyumba alimpenda, Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Akataka amuoe, akaambiwa ujira wa kumuoa yule binti ni kutumika kwa miaka 7 kama mahari ya kumlipia yule binti. Yakobo akatumika kwa miaka 7. Siku ya harusi badala ya kupewa Raheli akapewa Lea. Alipolalamika kwa nini amefanywa hivyo, akasema sio utamaduni wa kwetu kuoza mtoto mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo kama unamtaka na mdogo wake pia, tumika miaka 7 mingine. Akatumika miaka mingine 7. Katika Biblia nafikiri ndio sehemu ya pekee ambayo tunaona mtu anaoa mtu na mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza kumtumikia Labani kwa miaka 14 kwa ajili ya wake zake, Yakobo akaona umefika wakati wa kwenda kuyashughulikia mambo yake. Alifanya kazi ya ajira kwa miaka 14. Ile kazi ya ajira alikuwa anamfaidia mwajiri wake. Akakaa na mwajiri wake akasema, nadhani nimekutumikia muda wa kutosha, niache sasa nikashughulikia mambo ya kwangu. Kila unapofanya kazi ya ajira, na ndio kazi ya pekee ambayo unaifanya, unamtumikia yule unayemwajiri. Na saa zingine unamtumikia huyo aliyokuajiri kwa gharama yako wewe. Inakuwa gharama kwako, hushughulikii mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akatamani kushughulikia mambo yake, akamwomba ruhusa mwajiri wake aende. Kwa sababu ya faida ya ajabu ambayo mwajiri Labani alikuwa anaipata kwa kutumikiwa na Yakobo, akamwambia Yakobo kwamba nimegundua kwamba Mungu ananibariki kwa ajili yako. Sema ujira unayotaka nikulipe nami nitakulipa. Yakobo kwa hekima ya Mungu akasema, sitaki unilipe mshahara, nataka tuingie katika mkataba. Kila mnyama atakayekuwa na milia, ana madoadoa na ana marakaraka, huyo atakuwa ni wa kwangu. Na yoyote yule ambaye hana rangi hizo, akikutwa kwenye kundi langu atachukuliwa kama ameibiwa. Wakakubaliana yale makubaliano. Labani akapita katika kundi lake lote, akaondoa wanyama wote wenye milia, wanyama wote wenye madoa na wanyama wote wenye marakaraka, wote akawaondoa. Kwa hiyo kulikuwa Hamna uwezekano wa kwa namna ya kawaida kuwe na wanyama wanazaliwa wenye milia, wanyama wanazaliwa wenye madoadoa, au wanyama wanaozaliwa wenye marakaraka. Hapakuwa na uwezekano kwa namna ya kawaida. Sasa Biblia haituambii kwamba Yakobo aliomba, lakini Biblia inasema kwamba alitembelewa na malaika wa Bwana, akapewa mkakati wa jinsi ya kuzalisha matokeo anayotamani. Sasa hebu tusome kwenye kitabu kile cha Mwanzo 31 kuanzia mstari wa 6. Yakobo alipoona kwamba sura ya Labani haiko kwake kama ilivyokuwa mwanzo, akawasimulia wake zake nini kilitokea, kwa sababu baadaye alipotumia huu mkakati wake Mungu aliyepewa na Mungu, Mungu akahamisha utajiri wa Labani wote akampa Yakobo. Sasa anasimulia hapa, anasema, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Sasa anawaeleza nini hasa kilitokea hata hili jambo likafanyika. Mstari wa 10, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, natazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali halisi, mabeberu waliopanda hawa wanyama hawakuwa na milia, hawakuwa na madoadoa, hawakuwa na marakaraka. Lakini kwenye ndoto Mungu akamwonyesha Yakobo, akamwonyesha mabeberu wanaopanda wale wanyama wana milialia, wana madoadoa na wana marakaraka. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipoamka toka kwenye ile ndoto, akapita kwenye kundi la wanyama, hakuona mabeberu wenye milia, hakuona mabeberu wenye madoadoa, hakuona mabeberu wenye marakaraka. Kwa hiyo lazima alirudi kwa Mungu kuomba tafsiri ya ile ndoto ili ajue afanye nini ili wanyama waanze kuzaa wanyama wenye milia, madoadoa na marakaraka. Nasema mstari wa 11, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inua macho yako, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyekutendea Labani. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye kundi, lakini Mungu akafungua macho ya mchungaji wa lile kundi aone kile kitu kinachotokea, ila hicho kitu kinachotokea hakitokei kwenye ulimwengu wa mwili, kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa huyu Labani anataka kuzalisha hiki alichokiona kwenye ulimwengu wa roho, anataka akizalishe kwenye ulimwengu wa mwili. Anataka wanyama wazae wenye milia, wenye madoadoa na wenye marakaraka. Turudi sura ya 30 sasa. Sura ya 30 ya kitabu cha Mwanzo uone kitu alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 37. Anasema Yakobo akatwaa fito za mluba mbichi, akazichukua zile fito, na za mlozi, mti wa mlozi, na mwaramoni, akazibambua maganda. Sasa hii miti mitatu ukibambua maganda, kuna mti mmoja chini una alama ya milia milia, mti mwingine chini una alama ya madoadoa, na mti mwingine wa watatu chini una alama ya marakaraka.
Kwa hiyo akachukua hiyo miti mitatu kwa makusudi ili madoadoa yaonekane, marakaraka yaonekane na milia ionekane. Anasema akazibambua miganda mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito, akazisimamisha hizo fito alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Anasema wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Kwa hiyo alipotaka matokeo fulani yaonekane katika wale wanyama, aliwatazamisha kile alichotaka wazae. Aliwatazamisha kile walichotaka wazae. Kazi ya mchungaji ni kutazamisha kundi waweze kuona kule wanakotakiwa kwenda. Wakishaona wanapotakiwa kwenda, watakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakishaona matokeo ambayo yanatakiwa kutokea katika maisha yao, hayo matokeo yataanza kuonekana. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo mchungaji anaweza kafanya kwa ajili yako sio kukuombea, japo anakuombea, ni kukufundisha na kubadilisha mtazamo ulionao. Ni kukufundisha na kukubadilisha mtazamo ulionao. Kile kitu ambacho mchungaji anakiona kwa habari yako hakiachiliwi kwa sababu anakuombea, anakiona kwa sababu anakuombea, kinaachiliwa kwa sababu anakufundisha na kukutazamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ibada ya leo nataka nikutazamishe kitu kwa habari ya nguvu alionayo mwamini na nguvu alizonazo shetani. Moja ya makosa makubwa sana ambayo tunaona sisi watumishi tunayafanya katika kanisa la Mungu hapa nchini ni kumfanya shetani aonekane mkubwa sana na Yesu aonekane mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutarudi katika maandiko ili tuone maandiko yanasema nini, ili tuanze kuona sawa na maandiko, ili tuweze kuzaa matokeo ya kimaandiko katika maisha yetu, hasa tunapokabiliana na adui katika vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujaingia huko, Mungu awabariki. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mithali 24. Tutasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Tutasoma mstari wa 10, alafu tutaruka kusoma mstari wa 13 na mstari wa 14. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 10, alafu tutasoma mstari wa 13 na mstari wa 14. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 5, wa 10, alafu wa 13 na wa 14. Anasema nyumba hujengwa kwa hekima. Kwa hiyo ukitaka chochote kile katika maisha yako kijengeke, kinachosababisha hicho kitu kijengeke ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kabla tujaendelea hapo nikuonyeshe Mithali tena. Mithali sura ya 14 kama sikosei. Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza. Kumbuka, nyumba hujengwa kwa hekima. Hekima ni kitu gani, pastor? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo. Hekima sio kitu unachosema, hekima ni kitu unachofanya, ila busara ndo kitu unachosema. Unasema kwa busara, unatenda kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema nyumba hujengwa kwa hekima. Kwa hiyo katika eneo lolote lile ambalo unataka pajengeke, Mungu akakupe uwezo wa kutumia maarifa ili kuzalisha Matokeo. Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Mkazo wangu katika huu mstari sio mwanamke. Mkazo wangu katika huu mstari ni wewe kuona kwamba kinachojenga ni hekima. Kinachojenga ni hekima. Anasema bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tuone kwenye huu mstari, hekima inajenga, upumbavu unabomoa. Ukiona tu kuna kitu kinabomoka katika maisha yako kama mtu uliyeokoka, kinachobomoa hicho kitu sio shetani. Kinachobomoa hicho kitu ni upumbavu wako mwenyewe. Upumbavu sio tusi. Mtu akikwambia ni mpumbavu hakutukani. Anachomaanisha kwamba una maarifa sahihi, lakini huyatumii hayo maarifa sahihi kuzalisha matokeo. Kila unachokifanya unakifanya kinyume na maarifa ulionayo. Unapofanya kinyume na maarifa ulionayo, unachokifanya ni upumbavu, na wewe ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya sawa na maarifa ulionayo, alafu ikakuzalishia matokeo, wewe una hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hekima hujenga, upumbavu hubomoa. Na mtu mpumbavu ni mtu anayepuuzia maarifa. Yaani unajua lakini ufanye kama unavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui kwenye ibada ya leo tupo wapumbavu wangapi ambao tunafahamu tupaswacho kufanya lakini hatufanyi, alafu tunashangaa kwa nini vitu vinabomoka. Na namna rahisi ambayo watu wanayo katika wanapoanza kuona mambo yanaharibika, mchungaji niombee. Vitu havibomoki kwa sababu huombewi, vinabomoka kwa sababu unatenda kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbusha tena, kuitwa mpumbavu sio tusi. Upumbavu ni status. Bwana Yesu asifiwe. Upumbavu ni kutokufanya sawa sawa na maarifa ulionayo. Na unapoacha kufanya sawa sawa na maarifa ulionayo, hatimaye hicho kitu kitabomoka tu, kitabomoka. Kitabomoka. Hebu nikuonyeshe maneno ya Yesu. Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 46, tutasoma mpaka mwisho, nafikiri ni 49. Kumbuka, nyumba hujengwa kwa njia gani? Nyumba inajengwa kwa njia gani? Hekima. Inabomolewa kwa njia gani? Upumbavu. Maisha yako yanajengwa kwa njia gani? Hekima. Yanabomolewa kwa njia gani? Upumbavu. Mustakabali wako unajengwa kwa njia gani? Hekima. Unabomolewa kwa njia gani? Upumbavu. Biashara yako inajengwa kwa njia gani? Hekima. Inabomolewa kwa njia gani? Upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitupa Yesu, Yesu akatupa kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipotupa Yesu hakutaka tuangamie. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu hataangamia, bali atapata uzima wa milele. Yesu alipokuja, pamoja na kwamba alitoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wetu, lakini kwa miaka ile 3.5 alifundisha hekima ya ufalme. Hekima ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya ufalme ambayo Yesu alikuwa anafundisha, au kanuni za ufalme ambazo Yesu alikuwa anazifundisha, zitakufanya ufanikiwe katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu, hekima ya ufalme wa Mungu inaweza ikatumika hata na mtu ambaye hajaokoka na bado akafanikiwa. Ila kama hajaokoka hawezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu lakini bado mambo yasiende. Kwa nini hayaendi? Kwa sababu hutendi sawasawa na kanuni zake. Hutendi sawasawa na kanuni zake. Angalia maneno ya Yesu. Anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi nisemayo? Kwa sababu Yesu kuwa Mwokozi ni jambo moja. Yesu kuwa Bwana ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, unaweza ukasema kwamba mimi nimeokoka lakini naenda kucheza muziki club, inamaanisha sijaokoka. Umeokoka, unaenda kucheza muziki club, lakini kanuni inayoongoza maisha yako sio kanuni ya Yesu, na mwisho wa siku maisha yako yatabomoka. Mwisho wa siku maisha yako yatabomoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yako, lakini Yesu sio Bwana wa maisha yako. Mwisho wa siku utabomoka. Nimeokoka lakini nina wake 20. Je, sijaokoka? Yesu ni mwokozi, lakini Yesu sio Bwana. Maana kanuni za Yesu ni mume mmoja mke mmoja. Hello? Hello? Mimi ni binti niliyookoka, nikiolewa na mtu ambaye hajaokoka, je, sijaokoka? Yesu ni mwokozi, ila Yesu sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwokozi wa maisha yako, amekuokoa, umeokoka, maana umemwamini kwa moyo wako kwamba yeye ni Bwana, na umemwamini kwa moyo wako kwamba Mungu amemfufua katika wafu, na umekiri kwa kinywa chako kwamba ni Bwana. Kwa hiyo umeokoka, lakini sio Bwana. Kwa nini sio Bwana? Huishi kwa kanuni zake. Huishi kwa kanuni zake, na lazima mambo yatakukorogekea, yatakorogeka tu katika maisha yako, yatakorogeka. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, huwezi ukaoa mtu ambaye hajaokoka au ukaolewa na mtu ambaye hajaokoka alafu nasema nikiingia ndani nitaomba mambo yakae sawa. Umeshaharibu kanuni. Utaendaje kuomba mambo yakae sawa? Huwezi kwenda juu ya jengo ukakiuka kanuni ya gravity, kanuni ya mvutano, ukajirusha toka juu ya gorofa, wakati unaanguka nasema Mungu nisaidie nikifika chini nisipasuke. Utapasuka kama yai la kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umekiuka kanuni. Yesu anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi nisemayo? Kwa hiyo ukishaamua kumwita Yesu Bwana, kuwa makini na vile anavyovisema. Kuwa makini na vile ambavyo anavisema. Anasema kila mtu ajaye kwangu, mstari wa 47, na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni upi? Anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuichimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Kwa hiyo hii nyumba ilikuwa imejengwa vizuri. Nini kinafanya hii nyumba ionekane imejengwa vizuri? Ni kwa sababu mtu ameenda kwa Yesu, amesikia mafundisho yake na amefanya sawa na mafundisho. Alipofanya sawa na mafundisho, maisha yake yakajengwa. Maisha yake yalipojaribiwa na dhoruba, yalipojaribiwa na gharika, yalipojaribiwa na mito, ile nyumba haikuweza kutikiswa kwa sababu imejengwa vizuri. Sikia, ukioa au ukiolewa na mtu ambaye hajaokoka na mtu ambaye ameoa na ameolewa na mtu aliyeokoka, wote watajaribiwa. Lakini ipi itasimama itategemeana. Ipi itasimama itategemeana ilijengwaje mwanzoni. Unajua, unaweza ukafanya biashara ya ubia na mtu ambaye hajaokoka. Mungu hakuingilii uamuzi, lakini kanuni za ufalme wa Mungu zinasema huwezi ukafungiwa nira kwa namna isiyo sawa na mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukawauzia, tunaweza tukanunua, lakini hatuwezi kufanya joint venture, hatuwezi kufanya partnership nao. Maana hapana shirika kati ya nuru na giza, hapana shirika kati ya hekalu la Mungu na la Beliali, hapana shirika kati ya kweli na uongo, hapana. Ukianza pale mwanzoni hutaona shida, lakini huko mbele, huko mbele, huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kinachofanya uende mbinguni ni Yesu Mwokozi. Kinachokufanya ufanikiwe katika maisha haya ni Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, unaweza ukapiga mziki hapa kwenye madhabahu hii. Mziki ukapiga hapa. Alafu ukaenda pia ukaenda ukapiga mziki kwenye majukwaa ya secular. Hakuulizi na haibadilishi kwamba yeye ni mwokozi wako. Ni mwokozi lakini sio Bwana. Ni mwokozi lakini sio Bwana. Kama ni Bwana, Yesu hawezi kukuruhusu usimame kwenye madhabahu yake na ukasimame kwenye majukwaa ya secular. Hawezi. Kanuni zake ziko kinyume na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wetu Yesu ni mwokozi, bado hajawa Bwana. Akiwa Bwana, akiwa Mwokozi, wewe ni umeokolewa. Akiwa Bwana, wewe ni mtumwa. Na ndio maana Paulo anajiita Paulo mtumwa wa Yesu Kristo. Mtumwa kazi yake ni kutii bila maswali. Kutii bila maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize swali. Je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kila mahali katika maisha yetu tunapokiuka kanuni ya ufalme wa Mungu, tunafungua mwanya wa adui kuyashambulia maisha yetu kupitia huo mlango tulioufungua kwa kukiuka kanuni hiyo ya ufalme. Na kitabu cha neno la Mungu linasema, nafikiri ni Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 10, anasema achimbaye shimo atatumbukia humo, na anasema abomoae boma nyoka atamuma. Boma ni kama ukuta, ni kama fence, ni kama senyenge ambayo inaamua mipaka ambayo inakupa wewe uhuru wa kucheza ndani yake. Unapoishi sawa na mafundisho ya neno la Mungu, unakuwa unacheza ndani ya mipaka yenye ulinzi wa kimungu. Unapoanza kuishi tofauti na mafundisho yake, inabomoa uzio, na huo uzio ukibomoka, nyoka anapita anakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia Waefeso, wala msimpe Ibilisi nafasi. Kwa hiyo ukimwona Ibilisi anatesa katika maisha ya mtu aaminie, anafanya hivyo kwa sababu huyo aaminie amempa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa na ndoa na shetani alafu unakuja unamwambia mchungaji akuombee. Vunja ndoa na shetani kwanza, alafu ndio uje uombewe. Na ukishavunja ndoa na shetani utagundua uhitaji tena kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapoingia kwenye ndoa hiyo, unapoingia kwenye makubaliano hayo, unapoingia kwenye agano hilo na adui, mambo ya adui yataanza kujidhihirisha katika maisha yako. Kwa hiyo nyumba hii ilijengwa vizuri, matatizo yalipotokea ilisimama kwa sababu imejengwa vizuri. Anasema lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kilichofanya hii nyumba ianguke sio ukubwa wa gharika, sio kasi ya mto, ni kwa sababu haikujengwa vizuri. Jenga nyumba yako vizuri. Mwambie jirani yako, jenga nyumba yako vizuri.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.